Okay, sawa. Natumai kwamba uko poa, kwa salama. Leo nitaenda kufundisha kitu kimoja tu ambacho kitakusaidia wewe kama mfanyabiashara kuweza kufanya follow up ambazo zitakuwa zinaokoa kwanza muda kwenye upande wa follow up, lakini hata kwa wale watu ambao pengine ulikuwa umeshawasahau wafanyie follow up, inakuwa ni rahisi sana kwako kukusaidia. Alikadhalika kuweza ku add contact mpya, kuweza kumeet na watu wengi, pengine badala ya kuanza kusave namba moja moja kwa watu ambao unakutana nao kwenye magrupu ya WhatsApp, inaweza ikakuchukua muda, lakini kuna njia ambazo unaweza ukazitumia kuweza kukusaidia ku contact watu wengi kwa mara moja. Yaani kwamba aidha kwenye lile group una uwezo wa kuwatumia message moja na ikawafikia wote ndani ya muda huo huo. Sasa utaratibu ni kwamba kuna app ambayo unatakiwa kuitumia na kuinstall kwenye simu yako. Utaingia kwenye Play Store kama unatumia simu kama ya kwangu ya Android. Kama unatumia simu kama ya kwangu ya Android, utaingia kwenye Play Store. Utaandika kitu WhatsApp, inaitwa WhatsApp bulk sender. WhatsApp bulk sender. So itakuja hiyo application unavyoona hapo juu WB. Kwenye simu yangu mimi tayari nimesha install. Kwa hiyo wewe kwako uki search hapo itakuletea sehemu imeandikwa install. Kwa hiyo utaenda pale uta install, lakini mimi kwangu imeshafunguka. Kwa hiyo cha kufanya nitaenda tu ku open na kueleza zile features ambazo zinapatikana. So dashboard itaonekana kama hivi. Dashboard yako inaonekana kama hivi. Kuna sehemu ya send message. So kwenye sehemu ya send message ukibonyeza hapo inakupeleka kwenye sehemu ya kusend message. Kwamba mimi hizi ni moja ya message ambazo nishazituma. So hizo inakuonyesha kwamba send message, kwamba kila message utakao icopy maana yake unakuwa tayari umeshaiandaa message, then unakuja tu hapo wewe unabonyeza hiyo sehemu ya kupaste, au unaweza pia ukaandika hapo message labda mambo vipi, au unaweza kuambia kwema ndugu yangu, kwema ndugu yangu, nikutakie siku njema. Yes. Kwa message inakuja kama hivi. Ukishaandaa message yako kama hiyo, then ukija kubonyeza button hii ya kusend message itakuleta huku. Kwamba huku sasa hizo ndo kampeni. Hiyo sehemu nitakuja nifundishe. Hizi ni kampeni ambazo utakuwa umecreate kwamba unataka hiyo message iende kwa group, kwa kina nani. Then una select kwa hawa watu ambao utakuwa umewasave. So hiyo ndio inakuwa sehemu ya kusend message. Then tunarudi kwenye home. Kuna sehemu inaandika create campaign. Sasa hii create campaign ndo zile wale watu ambao utakuwa unaandaa message sasa unataka iwafikie. Then utakuja sehemu ya create campaign. Create campaign unaweza ukachukua campaign kutoka kwenye phone book, kwenye contact list yako ile ambayo tayari umesha save kwenye simu yako. Watu ambao wewe umewasave. Sasa kuna watu inawezekana ukawa umewasave lakini wao wenyewe hawajakusave. Ukituma message haiwezi kuwafikia kwa kupitia broadcast. Kwa unachokifanya unakuja hii sehemu ambayo imeandikwa hapo pick from the contact. So hapo itarodi mtandao tu. Kwa hapo inarodi na inajaribu kucount namba zako zote ambazo uko nazo kwenye simu, then zitatokea hapo. So inategemea na capacity ya simu. Kuna simu nyingine iko faster, simu nyingine iko slow mtandao. So namba kama hizo, hizi ni namba ambazo mimi nimezisave. Hawa ndo watu ambao nimewasave. So nikija sehemu ya select all, kwa hapo ita select namba zote. Ni kwa sababu nime choose select all, kwa maana yake namba zote itaenda kuziselect. Simu nzito hapo inazidiwa.
Yes, kama hivyo. Kwa ujumla namba ambazo nimeziselect ni namba 10,164. Kwa hizo ndio namba ambazo ziko kwenye simu yangu. Namba 10,164. So ni namba ambazo ziko kwenye simu yangu. Kwa maana yake kwamba ni kama nikitaka kutengeneza kampeni ya hizo namba, nakuja tu kubonyeza neno finish. Kwa sababu nishatengenezea kampeni siwezi kubonyeza neno finish tena. Kwa hiyo ukisha select zile namba zako zote unabonyeza neno finish. Ukibonyeza neno finish hapa, acha tu ni complete hivyo. Neno finish, hizo namba zinaanza kujisave. Sipata? Zote zimeshajiselect, zimejipa namba mpaka zifike huko 10,000. Then baada ya hapo unakuja unabonyeza neno save. Lakini hapa kama hautowataka wale watu, kama huwataki, then kuna wale ambao huwataki waonekane, unaanza kuwaselect hivi vinani hivi. Ukimaki hivi unakuwa unawatoa wale watu ambao hutaki wao wanapokea message zako. Then unakuja neno hiyo hapa delete, una delete wale watu hutaki waonekane kwenye hiyo sehemu. Sipata? Kama unawataka then unakuja kubonyeza neno save. Kwa hiyo unakuja hapa kwa sehemu ya neno save, una save namba zote zinakuja kwenye bulk. Zile namba zote ambazo ziko kwenye simu yako zinakuja kwenye bulk. I hope kwamba utakuwa umenielewa. So kuna vitu vingine sitovifanya, but I hope kwamba umenielewa kwamba ukishafika hapo unabonyeza neno save, save as, jina la kampeni, utaandika jina la kampeni hapo. Hao ni utaname kwa jina gani? Labda ni customers number 1. Then una save. Itatula muda hapa, itatulia muda. Namba ni nyingi sana mpaka imalize kusave, itakula muda sana. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe tu hivyo namna ambavyo unaweza ukasave. Kwa hiyo itakula time. Then hapo inaendelea yenyewe kule. Tayari hapo tutakuwa tumesha create campaign. Sasa ikija kwenye upande wa groups, kwa wale watu ambao wanatafuta namba sasa zile mpya ambazo huna, cha kufanya unakuwa na magrupu, unajiunga na magrupu ya WhatsApp. Wewe unajiunga na magrupu ya WhatsApp. Then ukija hapa sasa, kama unatumia WhatsApp mbili, maana yake lazima utakuja kwanza kwenye sehemu hii ya setting. Alafu utaselect hapa default WhatsApp to be user for sending. Ukiona hapa mimi na WhatsApp mbili, nina normal WhatsApp na WhatsApp business. Sasa unataka wewe magrupu yapo kwenye WhatsApp ipi uliojiunga, una select pale WhatsApp unaotaka. Kwa mimi hapa natumia WhatsApp business, ndio magrupu yangu yalipo mengi. Kwa nakuja hapa sehemu ya extract number. Sasa kuna manual na kuna auto. Auto ni kwamba ina select number yenyewe auto mode. Lakini sometimes inaweza ikamiss number kwenye lile group. Lakini manually ni wewe sasa unakuwa una switch, yani ukienda kwenye lile group unahakikisha kwamba una scan zile namba taratibu taratibu. So mara nyingi sana tunakuwa na speed, tunatumia auto. Itafunguka WhatsApp yangu hivi. Hii ndio WhatsApp. Then naenda sasa kwenye yale magrupu. Let's say labda hili group la WhatsApp. Inafungua yenyewe, ina scan namba zote hizo. Namba zote hizo naziskani. Then inakuletea namba zako hapo unazisave. So mimi haya magrupu yote nisha save, kwa sito save na kuonyesha tu mfano wewe. Kwa hiyo utarodi. I hope mpaka hapo unaelewa hizo procedure ambazo tunaenda, utakuwa unaelewa namna ambavyo tumeanza kuipata app, jinsi ya kuja kwenye hizo dashboard yake, then mpaka kwenye upande wa kuitumia. So kwenye magrupu unakuwa unapata namba zote ambazo ziko kwenye ile group zinajisave kwenye simu yako.
Kinachobakia ni wewe kuwatumia ujumbe wale watu waweze kusave namba yako wewe. Namba ni nyingi, kwa simu inazidiwa, inafanya activities nyingi kwa wakati mmoja. So hapo ukishabonyeza tu, kama simu iko imetulia, simu yangu naona imezidiwa. Simu kama imetulia, namba zote zile ambazo umezinyonya kwenye group zitaonekana hii sehemu. Then unabonyeza ile neno save as. Ukibonyeza neno save as, zile namba zitajisave kwenye baliki yako na kwenye simu yako pia zile namba zinajisave. Then kinachofanya wewe unakuja tu hapa sehemu ya send message, then una create message. So mimi kwa magroup mapya na ujumbe wangu huu ambao naanza nao. Kwema ndugu yangu, bila shaka uko poa, naitwa nani, ni namba yako nimetoa wapi, hatufahamiani, namba yako nimetoa sehemu fulani, ningependa usave namba yako. Mimi ukiona hapa nikutakia usiku mwema, mara nyingi sana kazi zangu nazifanya usiku kwenye upande wa ku contact watu. Then naituma usiku, na bonyeza neno send hapo, message inaenda kwa watu. Kwa na wewe kama una message zako, mimi nikiitaka hii message sina haja tena ya kuanza kuandika message, then na crop tu hivi, alafu na icopy, na kuja hapa na paste hapa. Kwa ikija hivi then inakuja sehemu ya kusend. Ikija sasa nitaselect kwenye zile nani zangu ambazo nilikuwa nimeshaziandaa. Wale kampeni ambao nilikuwa nimeshaandaa zile kampeni zangu. So naanza kuselect kampeni ambayo ipi nataka message iende. Then na wewe utakuwa umetengeneza kampeni zako. Ukibonyeza tu hapo ile message inaanza kwenda kwa wale watu wote. Kwa hapo sitotuma message kwa sababu hiyo message nimeweka ya usiku. Labda nikutakie siku njema. Nikutakie siku njema. Then nakuja labda na select, tufanye tu mfano ili group nishalitumia lakini nitawatumia tena. So message zinaanza kwenda hivyo. Message zinaanza kwenda kwa watu wote, message zinajituma kwa wale watu ambao kwenye ile group. Kwa kuna watu wataanza kukujibu, kuna watu watakaa kimya. Still bado wewe utakuwa umeshawa save. Hata ukitaka kuwatumia kitu chako, still bado hata kama wasipo kusave wao watapokea tu message zako. Hata kama yeye hatakujibu kusave, kwa sababu kusave sometimes tunataka watu. Yes, I hope kwamba unaelewa kitu gani ambacho kinafanyika hapo. Kwa message ile group nitaenda nitatuma message kwa watu wote kwa wakati mmoja. Yes, tayari nimeshatuma kwa watu 20. Group langu la watu 20 hilo nimeshatuma message imekamilika. Kwa nikija huku, hizi ni campaign report kwamba haya ni magrupu ambayo mimi nimekuwa nikituma hizo messages zinaenda. Kwa hiyo itakuletea hiyo report yako kwamba ambao unaifanya kila siku. So I hope paka hapo hii video itaenda kukufaidisha kama umefaidi na hiyo video, lakini kama kutakuwepo na maswali usisite kuniuliza. So niishie tu hapo kuelezea hivi vitu vingine hivi. Labda hapa ambapo cha msingi cha kuelezea maybe hii sehemu ambayo WhatsApp tunani contact. Kama mtu hautaki kusave namba yake, yani wewe hutaki kusave namba ya huyo mtu, then unakuja unabonyeza hapa, unaingiza namba yake ya simu hapo, unamtumia ujumbe kwenye WhatsApp. Let's say nijitumie ujumbe mwenyewe. Nikibonyeza hapo tayari huko. Hata kama nisingekuwa nimesave namba, still ningeweza kuingia kwenye WhatsApp na nikatuma message na bila kumsave yule mtu. Kwa hiyo hii ndo bulk WhatsApp sender, inasaidia sana kwenye upande wa kufanya follow up. Kwa hata zile broadcast zako unaweza ukazi extract kama group. Yaani ukaingia hapa zile broadcast zote ulizozitengeneza ukazigeuza kama group, uka extract zile namba zote Ili uweze kutuma message kwa kupitia bulk ikawafikia wale watu wote ambao walikuwa bado hawajasave namba yako au walishapotezaga namba yako. Walikuwa na namba yako, lakini kwa sababu watu wanapoteza simu kila siku, mtu anapoteza. Kwa kuna wateja wengine unawapoteza kwa sababu wao walipoteza namba yako. Lakini ukiwatumia ujumbe wataanza kurudi tena, wataanza kusave namba yako, then unaongeza idadi ya WhatsApp viewers. So mimi nafanya hili kwa lengo la kuongeza WhatsApp viewers. Watu wengi wakisave wataanza kuona viewers zangu. Sasa kuna kitu ambacho nataka niweke sawa. Kuna mwingine ukishamwambia hii ni nani ambayo inasaidia upate watu wengi, anafikiria wale watu wanaowapata ni wateja, basi wakishakuja tu waanze kununua bidhaa. Hapana. Kuna vitu vingi vya kumpitisha mtu kwenye process mpaka awe mteja wako. Kikubwa hakikisha kwamba unajenga mahusiano na yeye. Tengeneza urafiki na yeye kwanza. Ajue kwanza kitu gani wewe unachokifanya, aweze kuwa interested na wewe. Sasa wale watu ambao wako interested na wewe ndio unawaweka sasa kuanza kuwatumia kuhusiana na bidhaa ambazo unazifanya au huduma yako ambayo unaifanya. Usianze tu kutoa huduma yako au kutuma bidhaa kwa watu hata kama hawajafanya nini, hawajaonyesha interest. Cha kwanza, interest ni pale ambapo umeona mtu kwanza kasave. Umejitambulishaje? Umejitambulisha kama ni mfanyabiashara, umejitambulisha ni mshauri wa afya, au umejitambulisha kama nani? Kama uende vizuri, kuna namna. Ukijitambulisha kama mfanyabiashara hutompata mtu. Anajua tu kwamba huyu mwisho wa siku atafanya nini? Ataniuzia bidhaa. Lakini jitambulishe kama unataka urafiki na yeye, au kuna service ya bure unayoitoa. Nenda na service ya bure ambayo unaitoa. Ila service ya bure tunasema ni chambo. Unaenda na chambo, service ya bure na unaitoa kweli. Maybe kwamba kama umeingia group la wafanyabiashara, naweza mimi nikaingia pale. Mimi ni mshauri wa masuala ya ni mshauri wa wajasiriamali na wasaidia wajasiriamali wadogo kama wewe namna gani ya kuweza kupata wateja wengi kwa kupitia mitandao ya kijamii. Kwa kuna tips za bure, nitakutumia video ya bure ambayo itakuonyesha namna gani ya kuweza kufanya. So kuna video ambayo unakuwa nayo. Then akisha sema okay nitumie, unamtumia ile video, then anasikiliza ile video namna gani ya kuweza kupata wateja kwenye social media. Kama ni mshauri wa afya, utamwambia mimi ni mshauri wa afya na nashauri changamoto za kiafya. Kama una changamoto yoyote ya kiafya, ungetamani kupata elimu ya bure kwa kupitia mitandao yote ya kijamii au kwa kupitia Instagram au kupitia status zangu, then unaweza ukasave namba yangu ili uendelee kupata masomo ya bure kwa kupitia status. So then mtu ana save. Kwa kama ni mfanyabiashara wa nguo, the same. Kwa hiyo unakuwa unafanya hivyo. Kwa hiyo ndio utaratibu mzuri na huo ndio mwisho wa video. I hope kwamba utakuwa umepata kitu, then unaweza ukanionyesha C to the top. Itumie vizuri, itakusaidia kuleta manufaa makubwa sana. Usifanye kwa ajili ya kutafuta mteja. Fanya kwa ajili ya kutafuta watu ambao utajenga nao relationship, then uweze kuwageuza sasa wale kutokana na elimu zako na vitu vyako unavyotoa ndio wabadilike kuwa wateja. Asante.